Amna, niko sawa.
Kwa hiyo mwanaume anaenda kuposti picha zako za utupu basi unakuwa na mawazo. Eh? Je, ukikocha na mimba? Ingekuwaje?
Sasa kwa hiyo mamangu unanisaidiaje?
Mimi ndio nilianza kuzaliwa, nimeanza kuliona jua. Maana kila kitu nakitambua. Si umenielewa? Sasa basi, ukipata muda uje nyumbani. Si umenielewa? Yaani ukipata muda wote wakati wote njoo nyumbani nitakuja kukusaidia.
Nitakushukuru sana mamangu. Maanake yule mwanaume amenitesa sana.
Sasa basi usilie. Nimekuambia njoo nyumbani. Kila kitu kitakuwa sawa. Umenielewa?
Sawa.
Haya. Baadaye.
Haya, mimi naenda.
Haya.
Nyie
Na ile tarehe 8 sio poa nakwambia, bora tungewakogesha.
ila nyie ndo mmetukimbia kwa sababu sisi tumekuja mpaka pale. Tulivyofika pale mkatufukuza, umeona? Wakati mnajua kabisa nyie mnabidi tucheze game sisi na nyie chao nini.
Hamkutoa taarifa kwenye uongozi wa uwanja. Mbona mngetoa taarifa mngefanya mazoezi? Na hata kama kutofanya mazoezi siku moja, mbona siku ya pili sema kuja mechi tungepiga? Nyie mmetukimbia.
Sema nini? Tuachane mambo hayo juu. Sema mwanangu, wewe mwanangu siku hizi yani umekupa adimu kisenge alafu da pigo zako mwanangu kama nani fulani hivi yani umetoka.
Si unajua tena tuwasauzi kidogo nini.
Eh.
Lakini mambo yanaendelea. Sema nini ndugu yangu? Mimi nimekuja hapa nilikuwa na shida moja. Shida yangu nimezunguka, nimeskuti, nimekaa, nimeangalia, nikaona nikija kwa ndugu yangu Hamisi, Amishizo, mambo yamefanyaje? Yamekuisha. Ndugu yangu hapa mimi shida yangu ilikuwa ni ghetto.
Geto.
Najua wewe hapa una mke. Mke hauna. Upo mwenyewe single tu, si ndio hivyo? Mimi pale napokaa pale mazingira ndugu yangu jau. Kama unavyojua pale umbea mwingi, lakini ghetto lako wewe lipo unyama kinoma. Nikaona nikienda kwa ndugu yangu Amishizo ghetto nimepata, hawezi kuninyima.
Hilo mwanangu bwana Misondo, hilo limeisha ujue.
Ndio.
We damu yangu kinyama, yani familia kitengo.
Au sio? Ah, familia. Kitambo.
Basi mwanangu hilo swala limeisha.
Ndio. Au sio?
We maswala wa geto hapa nini? Baridi.
Yeah.
We mchukue mtoto, mweke ndani. We yani mwanangu fanya unavyoweza mwanangu muda wote tu.
Yeah.
We nicheke bwana Militoni. Hapa mimi nimemaliza. Si unajua kitengo bwana Misondo.
Au sio? Misondo.
Mzee wa mabichi bleach, bichi boy.
Mzee wa wowo. Vitoto vya 2007.
Wewe hapo ukija tu baridi, mimi funguo naweka chini pale si unajua.
Yeah.
Si masela tutembee na funguo kidondosha si unajua jao.
Au sio?
Mimi funguo naweka pale chini, wewe ukishafika tu unaenda pale unaingiza mkono hivi papo unachukua funguo, unaingia na mtoto ndani. Unajua?
Bila kuchelewa mtoto mwenyewe hapa nishamuandaa, yani hapa ni kwenda kumteka na kuja naye Yani hiyo imeisha.
Geto.
Sasa hapa kama kuna mazingira yako rekebisha, mimi nikija hapa baridi, yani dakika 15 nitakuwa nishamaliza.
Au si? Basi hiyo imeisha bwana Misondo.
Au sio?
Mimi ngoja nikakuandalia mazingira wewe anza kupiga misondo. Mimi sinajua.
Oya Amishizo, Amili Tony.
Oh, Oh, baridi hapo sema so.
Familia yangu wewe.
Wewe kajiandae kamchukue mtoto.
Oya poa poa ndugu yangu.
Haina noma hapo mwanangu.
Haipingwi ndugu yangu. Karibu bwana. Si unajua tena pande fulani hivi tulivu na nini, leo naenda kujilia vitu. Karibu hapa ni
Sasa. Sasa.
fresh na kwaje?
Kama kawa.
Subiri mdogo wangu. Karibu jisikie kwenye madogo zetu hapa. Karibu ingia. Hatari. Vipi mdogo wangu?
Nimekuona hapo mimi nimetoka zangu kule nimekuona kama mpita na nani. Kimto.
Pisi kale yani yale mambo ya si unajua mimi mtu wa totos nini.
Peace. Peace blaza la kujua. Sema nini blaza?
Niambie.
Wenyewe wanasemaga vitu vya usalama. Kondomu wenyewe anaita mipira watu wazima.
Mipira
Kondomu blaza itakusaidia katika maisha unavyoenda mbele.
inanisaidia kwenye nini?
Sasa blaza mpita na nani hapa blaza? Si unajua? Hii inasaidia katika usalama blaza wangu. Wewe mwenyewe unajua matatizo mengi sasa hizi kuna UTI sijui magono manini. Blaza hizi hapa hizi zina kinga ni.
Kwa mdogo wangu hizo kondomu wenzako wanafanyaga kwenye masherehe huko wanapuliza yanakuwa maputo, au wengine wanaenda kujazia maji kwa maeneo ya Mbuti wapi wanabeba ya maji mambo yanakuwa safi. Mimi hizo situmiagi.
Hizi sio kupuliza watoto wadogo ndio utakuta wanachana.
Oya mdogo wangu ngoja kwanza, wewe unaongea sana. Unajua nini?
Mimi mtu mzima, alafu unaona mpaka hivyo vitu navifanya mwenyewe naelewa. Mdogo wangu mimi damu yangu group O. Sipatwi na ugonjwa aina yoyote ile.
Mwanangu.
Be mama.
Naweza nikasema asante.
Kwa nini mama useme asante?
Kwa ile kazi uliyofanya mpaka kufikia hapa, nasema nashukuru. Umepambana. Tena upambana haswa. Sijui nikupe zawadi gani kwa kweli.
Yaani mama, nilipambana. Nilipambana, nilimpambania mdogo wangu. Tena nashukuru sana kusikia yupo kwenye furaha. Tena sana. Nilipambana kwa niaba ya mdogo wangu.
Tena shukuru. Tena ndio mdogo wako mwenyewe ana furaha, unajua ana furaha? Tena ana furaha ya ajabu sana. Akasema mama, siku nikiona na dada nitamshukuru. Pamoja haijaisha kukaa sawa kabisa kabisa, kile pale ulipofika tu kidogo inaita hamasa.
Sipatwi na ugonjwa aina yoyote ile. Sio umenielewa? Sisi siwezi kulaga pipi na maganda mwenzio.
Blaza. Sawa, umesikia blaza?
Oh.
Sikia, sikia blaza. Wewe chukua hizi mbili, moja mimi nitaenda kupuliza blaza.
Oya we, oya Ndunje umetumwa nini?
Sio blaza, mpaka una ushari fulani hivi blaza.
Sio kwamba ushali alete.
Eh?
Lete.
Blaza sio alete sasa mdogo wangu nige, mimi nakusaidia tu blaza wangu, sije kaenda kufariki huko.
Ah, nipe, nipe, nipe. Nipe.
Nguvu kazi ya taifa blaza, au unaenda kuyafakamia au UTI. Mtu mwenyewe anaonekana katembea hapa kama kifurushi cha kipipa cha UTI kimejaa hapa, kama kipipa hivi kimejaa blaza wangu.
Oya mdogo wangu, wewe huo utamaa mdogo wangu.
Ndio maana mimi
Wewe umetumwa?
kanituma nani?
Sasa utanikabidhi vipi hivyo vitu wakati mimi situmii? Kama unatumia katumie wewe. Wewe vipi mdogo wangu? Wewe mchele nini?
Blaza mimi sina shida navyo hizi hapa hizi blaza wewe. Utaenda kufariki huko.
Oya wewe mdogo wangu. Oya. Unafanya mambo yako. Wewe mchele nini mdogo wangu unaliwa wewe? Acha mambo hizo wewe.
Blaza, unaondoka blaza wangu, sikiliza blaza wewe.
Tembea huko. Wewe umetumwa nini?
Blaza unaenda kufariki huko walai. Mtu anapita kabisa hapa, mimi nipo kule nasikia kama UTI hivi namwagika njia, naona mwagika magono ya blaza wangu, unaenda huko sasa kufariki blaza. Wewe blaza. Wewe. Shauri yako kwani mimi ndugu yangu wewe. Nenda kafe huko.
Hata sijui anataka nini huyo mtoto. Sijui ametumwa huyo Ndunje. Kwa hiyo tena watoto wa hapa mtaani. Yaani wao kutwa kuharibia tu watu mudi. Watu wanataka tufanye mambo yetu, yeye tena analitaita huko nje. Sijui anataka nini kwa kweli.
Achana nao, tuendelee na mambo yetu.
Poa.
Blaza. Blaza.
Mbona kuna mtu nje analia?
Atakuwa bado huyo huyo ujue. Yule mtoto anatukata mudi eh. Ngoja nikamtoe sasa.
Nguvu kazi ya taifa. Mtu anakataa sana, serikali imetoa hii ya kusaidia matatizo madogo madogo na UTI blaza.
Wewe dogo vipi? Wewe umetumwa nini? Wewe mwanga?
Blaza unakuja kuchukua.
Afu anakuwaga wachawi hawa. Oya dogo, kama huyo demu manzi yako bora useme nikutolee uondoke na manzi yako.
We brother.
Wewe dogo, kama huyo manzi demu wako sema bwana. Mimi nikutolee manzi yako uende naye. Sio hizo pigo unazoniletea, pigo gani hizo? Dogo tembea bwana wewe. Dogo vipi tembea wewe? Ndio maana Sengo kapiga ile wewe niacheni na umalaya wangu. Hata nikifa watalia ndugu zangu. Hao dogo anakuwaga wachawi wengine hao. Hao vipa tunajilia vitu vyetu hapo unaanza kutusumbua sumbua wewe nini? Hebu tembea huko.
Yaani naita matumaini kwa kifupi mama. Dada nikiona nitamshukuru na mimi nitasema kabla hujaona naye wewe nitaanza kuona naye mimi kumshukuru mwanangu. Alimpambania mdogo wake.
Basi mimi nashukuru mama. Tena nashukuru sana. Na hili litaisha na furaha atakuwa na furaha zaidi ya hapa aliyokuwa nayo.
Sawa. Sawa sawa.
Nashukuru tu kwa hapa alikofikia. Sawa.
Sasa kuna jingine hapa. Kuna kikao.
Kikao?
Muda wote wakati wote. Ukae stand by.
Basi sawa mama, nimekusikia.
Kwa hiyo muda wote nitakupa taarifa.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Bado tujapanga saa ngapi. Ila kikao leo muda wote na wakati wote.
Sawa, sawa.
Sawa eh? Kwa hiyo ukae stand by.
Sawa bwana mama. Mimi
Roho
Si. Mambo.
Poa, sijui wewe ya kututembelea leo.
Mama manake aliniita nimekuja kuitikia wito. Si unajua tena watu wazima wanaona mbali.
Haya, karibu, sisi tupo.
Haya.
Ndio umekuja mwanangu eh?
Ndio nimekuja kuitikia wito. Wenyewe wanasemaga kataa maneno usikatae wito. Kwa hiyo nimekuja kusikiliza wito wako mama.
Basi umefanya vizuri. Na vizuri umesikia wito wangu na umekuja. Najua kule amekusibu. Na ndio maana umelisikia lile ambalo nilichokuelekeza na maana leo umekuja. Sasa basi mwanangu, yule mtu ambaye anasema atatuma picha zako za utupu, yule si mtu mzuri kwako. Si unielewa?
Ndio.
Sio mtu mzuri kwako. Yaani mimi nimeshaliona. Sasa basi, kwa sababu katangaza vita, na mimi nataka nikusaidie. Kukusaidia kwangu, unatakiwa ufuate masharti ambayo naikupa au nisikie maelezo ambayo naikupa.
Jazz. On fire. Na badi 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 monster. Tulipofika kwa mwisho wa mpaka, sawa tu hata kama ukiniacha. Siwezi kuwa mtumwa wa mapenzi na hudumia wenzangu wanatumia. Bora niwe sikupendi kuliko kutumia wenzangu wanatumia. Na kazi yako kuita baby, kumbe nawe una wako baby. Hauna mapenzi ya dhati, unachoangalia cheti. Kama sina dola nisepe, nisepe. Hakuna cha bure duniani nisepe, nisepe. Kama tushimane stay tukeshe, tukeshe. Noma, haya mapenzi noma, noma. Kupenda nishakoma, noma. Haya mapenzi noma, noma. Kupenda nishakoma.
Wala mapenzi ukiyafuata utaumia, wewe unagalamia, wewe ubole wanajililia. Mapenzi kweli unampatia, ila yeye ajali kwa masela anakudetia. Mapenzi yanauma usiulize, tena ukazala ukaona ize, ukaona ize. Bora niwe single na imani ndafurahi, napoelekea ndakuja toa uhai. Mademu hakuna siku hizi pisikali, mnaoana leo kesho pakuwa chachali. Tuzo ya upendo nikampe mama yangu, maana ndo yeye alizaa kwa uchungu, na majirani walipopiga majungu, mama akasema siwezi tupa damu yangu. Sitaki shobo na sitaki kusikia, kwenye swala la mapenzi kwangu imebaki kuwa
noma. Haya mapenzi noma, noma. Kupenda nishakoma, noma. Haya mapenzi noma, noma. Kupenda nishakoma. Swala, salimia Big Boss, HK Mapesa, kutoka Black Forest Gang Gang.
Mimi niko tayari.
Basi haina shida kama upo tayari. Cha kwanza, akikuhitaji yule mtu usimkatalie.
Eh?
Ndio hivyo nakwambia usimkatalie.
Sasa mbona hapo unaniacha njiani mama? Wewe mwenyewe unajua kabisa yule mwanaume alichonifanyia, afu nirudi tena eti mama mimi siwezi hivi.
Usiwe na hofu. Na ndio maana nasema nitakusaidia. Akikuhitaji usimkatalie. Tena mkubalie tena kwa mahaba yote. Utapofanikiwa kwenda naye sehemu yote kukutana na wewe. Si umenielewa vizuri? Naomba uwe makini ninachokuelekeza.
Nakusikia.
Sio nakwambia hapa tufanya naingilia kwa nitokea huku. Si umenielewa? Utafeli. Sawa?
Ndio.
Mkishafanikiwa kuingia ndani kufanya mambo yenu, kile kitambaa mtachotumia. Si umenielewa vizuri? Uwe makini hapa. Kitambaa kile tufanye mtachokitumia. Fanya ufanyavyo. Kilete kwangu.
Mama, wewe unajua kabisa yule mwanaume alichonifanyia. Na sasa hivi nirudie tena. Mimi nitazalilika sana. Siwezi mamangu. Mimi huo msaada nautaka mama, lakini sio nirudie tena, yani hicho kitendo na yule mama mimi siwezi. Mimi naogopa.
Wala usihofu.
Kwa sababu yeye katangaza vita. Huyo sio mtu mzuri kwako. Na mimi nimeshaliona. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Sawa. Kile kitambaa kilete kwangu.
Ko unataka kumaanisha tukimaliza pale hicho kitambaa nikuletee? Ja. Yaani hata sielewi nifanye. Nikuletee wewe kile kitambaa. Kwa nikileta hicho kitambaa mambo yangu yote yataisha.
Kila kitu kitakaa sawa. Wala usio na hofu. Kwa sababu yeye katangaza vita na ule kwako sio mtu mzuri.
Sawa, nitakileta. Kwani unahitaji kitambaa ndani ya muda gani?
Siku yoyote utaonana naye, lazima kuna maneno atakwambia na usimkatalie. Usilikosee hata moja. Utapokosea tu utaharibu kila kitu.
Hiyo mamangu imeisha.
Fanya hivyo mwanangu.
Yaani hapa kidogo sasa hivi nahisi amani.
Usihofu. Basi kila kitu kitaenda sawa.
Ngoma kama hizi hapa zinapigwa mbele kabisa. Fulana watoto wa yaani watoto wa nyumbani ndio wamepiga ngoma kama hizi mwanangu. Hapo unamkuta Bad Monster, Taziboy yani. Huwa bonge la ngoma hilo hapo mwenyewe najua sijui Double C hapa. Ngoma hili hapo mwenyewe Kongo, England, Zambia huko ngoma hizi ndo napiga. Ngoma mimi nikajua Wasafi. Yaani kumbe watoto wa mtaani tu hapa wameachia kazi. Oa si wapinge hawa wanangu yani Taziboy, Bad Monster. Hao wanapiga vitu yani. Kwanza hiyo mapenzi noma wenyewe wamenikuna kinoma hii. Mpaka sigara inaisha yani afu mwenyewe sielewi ujue na rosto kisenge. Mwenyewe mapenzi hayo ishanikuta, yani mapenzi noma kweli, yani kama wameniimbia mimi hawa watoto yani. Oa wanangu siwapingi. Kama sio kuwatoa mimi, nyie nitafutieni change tu. Yani iwe na pesa afu tena ile tikeli ile baridi yani kishefu. Huwa siwapingi wanangu. Sema tutasomana. Ah, mapenzi kweli noma yani si yani da. Ukikaa hivyo afu ukiangalia tena mama mtu kakimbia hivi da. Ibanga nikiwa na haka ndio inawaka kweli ngoja niwashe hata kidogo da. Mapenzi noma, mapenzi yanauma mwanangu. Yani kama da wameniimbia mimi sijui da. Da, mapenzi wameniimbia kabisa, naumia mwanangu, mapenzi noma yani. Kila nikijitahidi kusema ile nivumilie yani hamna, ni mapenzi yanauma. Oa. Moto wa amani sichekeshe 45 after kipaji yani. Oa, waambie watu mwanangu mimi sichekeshe afu nakula wida kweli yani. Yaani wapa unyanyeto yani. Na watafuta. Na watafuta kweli. Kuna watu wakiingilia chakeli hapa ili waambie waliwezi, afu kuna watoto wadogo wanaleta zesheni. Oa hapa mtaani kote kwanza wananijua mimi ni nani. Nimewatolea kitu hichi hapa cha kichwani, sijachekesha ujue, nimeweka vitu kweli, yani unajua kinatikisika hichi hapa.
Shemeji, karibu.
Asante.
Kwema huko dogo?
Kwema, sijui hapa.
Ah, si hapa wazima kama unavyoona.
Hata mimi naona mmetulia wenyewe.
Yeah.
Dada, shikamoo.
Marahaba, mambo.
Poa.
Ah, mimi hapa shemeji nimekuita na swala moja. Kuna kitu nataka nikuulize. Maana nasikia wewe unalialia huko nyumbani, unalialia unamlia mwanaume, afu mwanaume mwenyewe hana hata muda na wewe. Eh. Hivi kwani wewe umeshawishiwa ama unamtaka mwenyewe mwanaume?
Nimempenda mwenyewe, sijalazimishwa na mtu.
Umempenda mwenyewe?
Ndio.
Na yeye unapokutana naye unaongea naye huwa anakujibu nini?
Yeye huwa nakutana naye na ananiambia kuwa anafanya mpango mke wake atoke ili nikakae naye mimi.
Kwa sababu wewe ni shemeji yangu na mimi yule ni rafiki yangu. Sawa? Mimi nitakusaidia. Nitamfuata yule rafiki yangu, mimi nitaongea naye, mambo yatakaa sawa. Yule mke wake mimi sijuani naye. Kwa hiyo naweza wewe kufanyaje kuingilia hili swala, mimi nikamshawishi rafiki yangu, mambo yakaenda sawa. Mimi nitamshawishi, nitaongea naye na mambo yatanyoka tu, wala usijali.
Na hata wazazi wangu wamehangaika sana juu yangu mimi kuhusu kwa yule mwanaume. Kwa hiyo kama ukinifanyia hivyo shemeji, nitashukuru, itakuwa vizuri sana.
Na cha kujazia hapo mdogo wangu, unatakiwa kuendelea kuwa na subira. Yaani uvumilivu unahitajika. Hakunaga jambo linalokuja tu from nowhere tu likatokea, hakuna. Sawa?
Usijali dadangu, mpaka tumeshakaa tumeongea, mambo saizi yapo safi.
Ni jambo zuri, maana wamepambana wale wazee mpaka jambo hili kama limeendelea kuwa vizuri hivi. Haki ya Mungu tunashukuru sana. Nadhani hata sisi tutakuwa na furaha. Kwanza wengine tutapumzishwa hizi heka huku huku. Sawa? Lakini angalia juhudi zetu sije kaa bure.
Maana tunapambana kwa ajili yako, mwisho wa siku ukaja ukatuangusha huko itakuwa. Yaani kwanza itatuumiza kwa kweli.
Siwezi nikawaangusha kwa sababu nampenda sana yule mwanaume na nina ndoto za kuwa naye.
Hata mimi naona. Maana ikija hapa muda wote kulialia tu, kulialia tu, kulialia tu mwanaume.
Naona hata nyie mnavyokaa hapa mmependeza wenyewe. Hata mimi natamani siku yake nikae na mume wangu kama hivi.
Huko. Ukifika pale tulia, kuwa mtiifu, msikilize mumeo atakachokisema. Yaani wewe jumbe ndio. Akisema wewe ndio. Akisema labda ile jambo liwe baya tu. Sawa mdogo wangu.
Sawa dada.
Basi sawa. Usituangushe, maana sisi familia yetu tuko hivyo.
Sawa.
Ah, karibu.
Asante.
Ila sasa na wewe shemeji, ukiona wewe ndio umechukuliwa umekaa kule, unatakiwa utulie. Tena ikiwezekana unatakiwa uwe na maadili kuliko hata yule ambaye yuko naye sasa hivi, ili mradi asijutie na akaona kuna pengo. Sisi tunaelewana hapo?
Sawa shemeji. Ndio.
Sawa. Mimi natarajia itakuwa hivyo hivyo.
Basi sawa mdogo wangu, na madamu ushafika, wenyewe tushakula. Wewe ni mtoto wa kike, jiko liko hapo ndani. Kwenda kaka. Weke mambo sawa.
Asante. Mambo.
Poa mzima?
Mzima uko poa?
Niko poa, kwema?
Kwema. Mama nimemkuta.
Mama yupo ndani. Karibu.
Asante. Niona ndo nimekuja, yani hapa ndo nishajipanga. Hichi kitambaa ndo hichi hapa, ile kazi ishaimaliza. Hiki hapa mamangu.
Tulia kwanza. Baki naye kwanza.
Kwani?
Wala usihofu, baki naye, kuna kitu nataka nikuelekeze.
Haya, nakusikia.
Sasa bwana, kazi uliyofanya ni vizuri. Tena umekuwa makini, umefuata kile nilichokuambia. Si umenielewa?
Kwa kazi nimefanya vizuri yani.
Umefanya vizuri sana. Sasa basi, nimependa.
Umeipenda.
Sasa basi, kazi iliyobaki ni nyepesi tu. Yule mtu utaponana naye tena kwa mara nyingine, na hisi atakushobokea. Si umenielewa? Atapokushobokea akikuelekeza kitu chochote kupitia mapenzi, mkatalie. Tena kwa kalaa, usimkatalie kwa mapozi mapozi, yaani mpe kwa kalaa kabisa. Sawa?
Sasa mama, nikimkatalia akituma zile picha?
Sasa nahisi atakutishia, atakwambia naenda kutuma zile picha zako za utupu. Wewe mbeka katume. Unakumbuka siku ile nilikutana wewe? Kuna kitambaa tulitumia. Unajua kile kitambaa kiko wapi? Ninacho. Sasa mimi nataka tuonyeshane vita.
Kwa akiniambia hivyo nimwambie kile kitambaa cha siku ile tulichofanyia kile kitendo ninacho.
Tena mwambie kile ninacho. Sasa kutaka kutuma na kijua ni muumizi, tuma zile picha. Kitu ninacho kukifanya manake hautakisahau maishani mwako.
Kwa akiniambia fyoko fyoko fyokoko, naambia hivi, namwambia hivi kile kitambaa unajua ile siku ile nilivyokukubalia haraka haraka ukajua yani ile ize ize.
Mwambie fyoko fyoko mwenyewe.
Kile kitambaa bwana ninacho.
Tena mwambie kile ninacho. Sasa kutaka kutuma na kijua ni muumizi, tuma zile picha. Kitu ninacho kukifanya manake hautakisahau maishani mwako. Tena wanawake wote utaona kama dada zako. Maana inamaanisha nini? Na kutia uhanisi. Tena mchana makavu.